Hello?
Yes, Radio Jambo vipi?
Poa sana Rasta.
Tempo ya Warasta Mbusii na Lion Teketeke. Jioni yako inakupelekaje?
Salama kabisa, labda ninyi studioni.
Ah, sisi kwa tempo tumetulia tu, tuko na Selin hapa anatupeleka mdogo mdogo.
Ndio hivyo sasa.
Sasa tunaona uko na siri.
Niko na siri.
Dakika 3 zako za kutoboa.
Sawa sawa. Sasa
Ala.
Ngoja ngoja, kwani uko aluta?
niko shags.
Kuku inawika. Hii ni kuku gani inawika saa hii?
Si ni saa 11.
Jogo.
Si ni jogoo au si ni saa 11 jioni.
Ala.
Sawa sawa.
Oh, umezoea kuku za asubuhi. Kuku inaweka saa 11 asubuhi na kuika saa 11 jioni, inakuanga meditation kama wewe.
Kuna kuku ya kuwika saa 11 jioni.
Ndio hiyo, iko inaikanga.
Asubuhi saa 11 jioni. Asubuhi saa 11. Asubuhi saa 11. Si lazima jogoo iwike.
Si ndio hiyo sasa hata jioni.
Hata jioni.
Enyewe mnaelewa maneno ya kuku.
Kwani we una meditate saa ngapi asubuhi?
5.
Ati?
Alafu.
Alafu jioni bado meditation.
Ehe.
Hey, tuendelee. Poa.
Haya, songa toka kwa upepo.
Niko natoka kwa upepo, hata nasikia ndio inapeperusha.
Ati?
Enyewe ndio maana jogoo inawika.
Ah, hii jogoo inaweka tu sawa.
Vizuri sana.
Kabisa.
Ya meditation.
Ehe. Haya, sasa hiyo ni jogoo imekutoa meditation.
Haya rasta.
Toboa siri sasa tusikie.
Sasa nilikuwa na mrembo wangu, nikazaa naye watoto wawili kama bado ako kwao.
Mhm.
Usianze na
Congratulations. Kuzani congratulations.
Oh.
Mhm.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa Nairobi.
Mhm.
Sasa nilikuwa tu namsaidia akiwa kwao nyumbani na watoto wangu wawili.
Okay.
Nilikuja nikaamua tukae na yeye sasa tujenge familia pamoja.
True.
Na nikamwambia
Mm.
tukuje Nairobi. Yeye akasema ajisikii kuja Nairobi, kama kuna business amefungulia ushago alinde boma ni sawa.
Uh-huh. Okay.
Uko na bibi mzuri ndugu.
Mimi nikaona hakuna shida, na kwa kaunti yangu nilikuwa na 350,000.
Uh-huh.
350,000. Katirichwani.
Kabisa. Nikamuuliza unaweza fanya nini hasa? Kaniambia hiyo business naweza fanya ukinibaia kisiagi posho mill na unifungulie kaduka hapo itakuwa sawa.
Mhm.
Ulitekeleza?
Na hii baridi inakupiga uko juu ya nduthi.
Hapana, nika baridi baridi tu kwa mvua kalikuwa kanakuja, lakini
Ama hauko kwa posho mill?
nimetoka kando karibu, sababu hii siri sitaki asikie, nimesonga mbali na yeye.
Hala, bado mko naye.
Oh.
Sasa siri iko wapi ndio tupate kujua kwa nini uko kwa posho mulsai?
Sasa huyu mwanamke mimi kwenda ushago hiyo wakanifungia huko, vile unaelewa hii lockdown.
Ehe.
Nikafungiwa ushago.
True.
Sasa hii bado niko tu ushago, kazi bado walinipea sasa leave.
Ala, ulifungua posho mill Nairobi?
Hapana.
Ocha.
Nilimfungulia ushago.
Eh.
Yeye alikataa, anaona tu abaki huko, nitakuanga naenda nyumbani namuona tena narudi Nairobi kazini.
Sasa we ulijipata umefungiwa na lockdown. By the way usikuje Nairobi, juu kuingiliki.
Sasa bado niko tu huku.
Ala, unataka kuniambia uliacha bibi Nairobi?
Hapana, bibi yako ushago, juu alikataa.
Wewe uko Nairobi, bibi yako ushago.
Mimi sasa hii niko ushago
Aha.
Alienda Ocha.
na bibi yangu Nilifungiwa na yeye huko sababu nilikuwa nimekuja kumuona.
Aha. Oh, mko lockdown na bibi yako ushago.
Juu
Nilikuwa nimekuja kuona bibi yangu ushago.
Oh, okay.
Sababu alikataa maisha ya Nairobi, heri nimfungulie tu posho mili ushago na kaduka atakuwa anauzia hapo.
Mhm.
alikataa maisha ya Nairobi.
Kabisa.
Sasa.
Sasa unajua nimekaa vile nilikuwa naenda nyumbani, nilikuwa nakaa wiki moja hivi na narudi kazini, wiki moja narudi kazini baada ya miezi 3.
Mm.
Haya, sasa hii nimekaa nyumbani sana because nilifungiwa huko.
Mm. Mhm. Mm.
Ilikuwa juzi juzi usiku kweli tulikula na mke wangu vizuri,
Mm. Mhm.
tukalala.
Mm.
Kulala usiku, unajua simu yangu huwa inabaki ikifanya tu usiku 24/7, huwa zisimishi.
Hatujui, wewe ndo unatuambia.
Ndio hiyo sasa nasema.
Okay.
Labda bibi yako ndio tu anajua.
Ndio hiyo sasa.
Aha.
Sasa tumelala na bibi yangu vizuri, tumekula, tumelala.
Mm.
Yeah.
Nimeshtukia usiku simu ilikuwa inalia kitu saa 8
Ya nani?
yangu sasa yangu.
Okay.
Kwa usingizi kiumbali nikaamuka. Kuamuka najikuta niko chini sakafuni na nilikuwa kwa kitanda.
Ala, ulijibu simu ukaanguka chini kwa kitanda.
Hapana, sikuanguka. Yaani hiyo simu kulia ikaniamsha nikajipata niko chini.
Okay.
Niko chini. Kuamuka nikaangalia bibi yangu, sikumuona kwa kitanda. Sikumuona kwa kitanda, lakini mimi niko chini.
Chini.
Uko chini.
Niko chini.
Okay.
Nikajiuliza hii saa 8 kwani bibi yangu ameenda wapi? Unajua nikaamua nifanye nini?
Hatujui.
Sasa nilale na masikio moja.
Si kila mtu analalanga na masikio, unalalia masikio moja ukilala.
Hapo chini, hapo chini, hapo chini. Hapo chini tu, sikuamka nikaenda kwa kitanda.
Sasa hata hatutaki kuendelea na hii story sana.
Hebu kwanza, hebu tuambie tu sasa.
Siri.
Wewe tuambie tu siri ni nini?
Ya siri ni nini?
Siri imefika, siri imefika.
Haya, ilete bana.
Iko jua tuioni. Naona nikaa ni majigambo. Naona nikaa ni majigambo.
Sasa huyu mwanamke akakuja akaingia baada ya 30 minutes
Okay.
kwa nyumba, lakini alikuwa na hema sana na ametokwa jasho. Najifanya sisikii na nasikia.
Hiyo ni mwendo wa saa ngapi?
Saa 8 baada ya 30 minutes hivi.
Okay.
Sasa kumaanisha ni saa 8:30 usiku. Nikasikia mtu anakuja na hema akaingia tu. Nataka kujua anafanya nini. Kusema kweli kweli bibi yangu alinibeba pale chini akanirudisha kwa kitanda. Sikumwambia chochote, nilifanya sijui.
Masai inayoyoma ndugu.
Bibi alikupata hapo chini.
Ati?
Akakubeba kutoka hapo chini akakuweka kwa kitanda.
Akaniweka kwa kitanda. Na anahema, yani anahema, ile sauti anatoa.
Haya. Sasa si
Tusha
hiyo sauti hata tutaki kusikia. Hebu toa hiyo sauti kidogo tusikie kama ina.
Alikuwa anatoa sauti gani?
Alikuwa anatoa.
Oh, anatoa sauti ya kimwanaume badala ya kutoa ile sauti ya
Yani ile sauti sikuamini kama ni yake.
Yaani hakuwa anapumua, alikuwa na guruma.
Ana kama simba tu yeye.
Haya, sasa siri ni wapi hapo ndio tupate kujua.
Sasa mimi nimeshuku ni kama huyu mwanamke ni kama ni night runner.
Oh, ni kushuku.
Bas. Hapo sawa.
Nimemshuku hivyo. Sasa nilikuwa nataka nitobolee mama yake mzazi. Nilikuwa nataka nitobolee mama yake mzazi, nataka wanajambo wanisaidie nitoboe ama niaje.
Haya, ushasema bibi yako ni night runner, unataka kutoboa.
Si kutoa.
Tobolea sasa na mama mkwe.
Unataka kutobolea mama mkwe kwamba bibi yako ni mchawi.
Ndio hiyo sasa.
Ni mchawi ama ni night runner?
Sasa si ndio hiyo sasa night runner, hiyo ni tabia moja tu.
Hapana, chagua moja kati ya night runner na mchawi. Unajua mchawi anakuroga. Night runner kazi yake tu ni kukimbia, anarudi, anakuotoa pale chini pale alikuweka, anakurudisha kwa kitanda.
Night runner.
Akihema hema.
Ndio hiyo sasa.
Sasa unataka kuambia mama, ngoja ngoja ngoja, siri ndio tunaangalia, tutaki kujua vile ulikuja.
Sasa unajua nilikuja nikaona
Hiyo kukuja ni bibi yako anajua tu peke yake.
sasa siri nimetaka nitobolee mama mkwe, mama yake kuwa msichana yake ni night runner.
Mwambie saa hii labda anakusikiza.
Ambia mama mkwe.
Mama Jackie, nilikuwa nataka nikutobolee hii siri, msichana wako nimegundua ni night runner. Yale alinifanya juzi, kusema ukweli, na ile sauti inanitisha, sioni kama naweza ishi na yeye.
Ala, ni juzi tu amekimbia na hii kafyu.
Ati?
Hii kafyu Jackie amekimbia usiku na kafyu.
Ndugu.
Si ndio hiyo sasa inaonekana nakimbia usiku. Haki imeniogopesha, nimekuja kugundua ndio maana hakutaka kuja Nairobi.
Okay, asanti sana.
Sawa sawa.
Mungu akulinde.
Ushatobolea mama Jackie. Mungu akusaidie.
Sawa sawa.
Juu unaona nikaa unaweza toka kwa kitanda sasa ujipate umelala hapo kwa floor nje.
Haki kusema ukweli ni mbaya sana bwana. Hey, yani nilishangaa sana na ananiinua aje na uzito wangu.
Iza.
Hayo sikuamini.
Kwani wewe uko na kilo ngapi?
Uko na utambi.
Sikuamini. Sasa hii niko na 78.
78 na hii corona, wewe unakula mzuri bana. Wewe umeiba pesa ya paracetamol gani hii unakula kula hapo bana?
Yaani nilishangaa bwana. Yaani nilishangaa bwana. Hata unajua
Yaani ukishangaa unaongeza weight.
kushangaa, unaenda kushangaa vile nilishangaa.
Hapana, wewe acha tutasikia hiyo maneno yako siku nyingine tukirevisit.
Ngojea wanajambo watakuambia kitu.
Sawa sawa.
Haya, kuwa na jioni njema.
Haya rasta.
Usalimie Jaki.
Poa.
Kisiagi leo mmefungua?
Ati?
Kisiagi mmefungua?
Kisiagi, posho mi.
Sasa hii inafanya.
Hiyo ndio ninakupatia hii nguvu basi. Hii unajua wenyewe kisiagi.
Ile unga inabaki hapo mnakula mingi sana Jaki inaonekana.
Unajua kama mtu wako na bibi anafanya kazi kwa kisiagi. Alafu sasa
Hafanyi kazi. Yeye ndio mwenye kisiagi.
Yeye ndio mwenye kisiagi, hata agonga gonge ile mabati ya papa. Ati unga isibaki.
Haya Jaki, hiyo nguvu uko nayo ya kugonga gonga kisiagi, wacha kubeba nayo mumeo ukimrudisha kitandani.
Ukihema hema.
Mpaka mumeo anashangaa unaguruma ama unapumua.